الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala falaqad faza almuttaqun. Na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wamefaulu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na museme maneno ya sawa, atasilihisha amali zenu na atasamehe dhambi zenu. Na yoyote mwenye kumtii Mungu na mtume wake, hakika huyo amefaulu kufaulu palipo pakubwa. Tukiwa na aya hii tukufu, masahaba walimfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakatafuta kufaulu mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu, akawaita wale waliong'ang'ana mbele mbele, akawaita wasabiquna alawwalun min almuhajirina wal ansar, na walotangulia wa kwanza katika muhajirina na ansar. Na leo tunazungumzia maudhui yetu, utangulizi wa Ukasha kuikimbilia pepo, utangulizi wa Ukasha bin Mihsin. Huyu ni sahaba katika masahaba watukufu mno, ni sahaba ambaye anayejulikana kwa jina Ukasha bin Mihsin bin Halthan bin Qais. Hili ndilo jina lake. Ni sahaba katika masahaba waliotangulia katika Uislamu, min as-sabiqin al-awwalin. Wa kana ajmal, alikuwa ni mzuri, ajmal al-khalq wal khuluq, alikuwa ni mzuri wa umbo na ni mzuri wa kitabia. Alihama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawa katika hali yake hiyo lazama nabiya sallallahu alayhi wasallam, akajilazimisha na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana ni bwana ambaye tukichunguza utakuta hakutajwa sana katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala huwezi kuziona hadithi nyingi za kuhusu huyu bwana, lakini katika mambo aliyokuwa nayo ni mambo makubwa. Kwa hivyo leo tumwangalie Ukasha bin Mihsin, kaifa sahaba rasula sallallahu alayhi wasallam wa kaifa taqaddama fi talabil janna, na vipi alisonga mbele katika kuitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapata somo gani kwa Ukasha? Tunapata somo la hali ya juu, si moja, si mawili, si matatu. Kitu cha kwanza ambacho tunaanza kuhusu Ukasha bin Mihsin ni kuwa sahaba huyu Tuna mambo mazuri tuliyopata kutoka kwake. Kwanza ni muujiza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi saifihi, muujiza wa Mtume katika upanga wa Ukasha. Wanaelezea wanatarikhi ya kuwa Ukasha shahada almashahida kullaha ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni katika sahaba aliyeshuhudia na kuhudhuria vita vyote alivyokuwa akipigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika vita ambavyo vilionekana miujiza ya Mtume katika upanga wake huyu bwana Ukasha, kama ilivyokuja katika Tabarani na Ahmad na Haithami, wametaja kuwa kharaja Ukasha ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alitoka Ukasha pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, katika vita miongoni mwa vita. Wa kathirun min alulama yadhkuruna anna hadhihi alghazwa hiya ghazwatu Badr, na wengi wanataja katika wanavyoni kuwa vita hivi alivyotoka Ukasha kwenda na Mtume kupigana vilikuwa ni vita vya Badri. Faqatala qitalan al-abtal, akapigana Ukasha vita vya mapigano ya kishujaa. Walam yada sharidan, hakumuacha mwenye kukimbia, wala waridan, wala mwenye kuja mbele yake. Anayekimbia yuwapambana naye yuwampiga, anayekuja yuwapambana naye yuwampiga. Hivi ndivyokuwa akipigana yeye, ila mpaka akawa Ukasha amefikia mahali katika kupigana, faqatala almushrikina, akawapiga mushrikina, wa hasadahum hasdan, akawa amewapata wengi. Walam yakum lahu ahadun, katika wote aliyopambana nao hakuna hata mmoja aliyeweza kummaliza yeye, bali yeye aliweza kuwamaliza. Wadhalla yadribu bisayfihi, akawa yuwapiga maadui kwa upanga wake, hatta nkasara saifu, mpaka upanga ukavunjika. Ulipovunjika upanga, hakusema basi sina cha kupigania naacha, la. Ulipovunjika upanga ikawa hana silaha, fadhahaba ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Ukasha akaondoka akenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, akimwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inkasara saifi, upanga wangu umevunjika, i'tini saifaka, i'tini saifaka, i'tini saifaka, nipe upanga wako, nipe upanga wako, nipe upanga wako. Apiga kelele asema, uridu an uqatila haulai almushrikin, nataka kupigana na hawa mushrikina na upanga wangu tayari, ewe Mtume, umevunjika. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyasikia maneno haya kutoka kwa Ukasha, akaangalia chini, faraa jadla, akaona fimbo, gongo chini. Akiangalia chini akaona gongo lililotupwa. Fa akhadhahu, Mtume akalichukua, wahazzahu wahazzahu, akatikisa ile fimbo, akaitikisa. Fanqalaba saifan, fimbo ile ikabadilika ikawa upanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam faatahu Ukasha, akampa Ukasha. Ukasha akaondoka pale baada ya Mtume kumpa na Mtume kumwambia qatil bihadha, nenda kapigane bihadha saifi, na upanga huu. Fa akhadhahu Ukasha, Ukasha akaubeba upanga, faqatala, akapigana siku hiyo, saira yaumi, siku hiyo yake yote, Hatta nasara Allahu almuslimin, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nusra Waislamu. Hili ni la kwanza katika fadhila na mambo makubwa aliyopewa sahaba huyu mtukufu. Sahaba huyu ni katika masahaba anayejulikana kwa hadithi hii moja maarufu, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema kama anavyoeleza Ibn Abbas radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, uridat alayya al-umam, nilionyeshwa mimi, nilitokezewa mimi na umma. Faraaitu nabiyya, nikamuona Mtume. Faraaitu nabiyya, nikamuona Mtume katika hao niliowaona, wa ma'ahu raht, ana kikundi cha watu. Waraaitu nabiyya, na nikamuona mtume wengine, wa ma'ahu rajul, ana mtu mmoja tu katika wafuasi wake. Warajulan, na watu wawili. Waraaitu nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, nikamuona na mtume mwingine ambaye hana mtu yoyote. Katika hali hiyo asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikaangalia, fanadhartu, nikaangalia, faidha sawadun adhimun, mara nikaona weusi mkubwa, yani mkusanyiko wa umma. Fadhanantu, nikadhania, annaha ummati, kuwa huu ndio umma wangu. Faqil, kukasemwa kuambiwa mimi, faqila li, nikaambiwa mimi, hadha Musa wa ummatuhu, huyu ni Musa na ummati wake. Asema faraaitu, nikaangalia tena, faidha sawadun adhim, faraaitu sawadan adhim, nikaona weusi mkubwa sana, kama inavyosema hadithi, idh rufiya li sawadun adhim, nikainuliwa nikaonyeshwa weusi mkubwa, mkusanyiko mwingi. Faqila li, nikaambiwa mimi, hadhihi ummatuka, huu ni ummati wako. Wa ma'ahum, na pamoja nao hawa ummati wako, 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab, kuna watu 70,000 wataingia peponi pasi na hisabu. Fanahadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fadakhala manzilahu, Mtume akainuka baada ya kuwazungumzia maswahaba wake, akaingia nyumbani kwake. Fakhadha an-nas fi ulaika, watu wakaingilia sasa kuhusu kuwazungumzia watu gani, wakawasema falaallahum alladhina sahibu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, huenda ikawa watu hao watakaoingia peponi pasina hisabu wala sabiqatul adhab ni wale waliosuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala baadhuhum, wakasema baadhi yao, falaallahum alladhina wulidu fil islam, huenda ikawa ni wale ambao walizaliwa ndani ya Islam, wala yushriku billahi shay'an, wala yushriku billahi shay'an, wala wakawa hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wadhakaru ashya'an kathira, wakataja mambo mengi. Fakharaja alaihim rasul, Mtume akawatokea. Fa akhbaruhu, wakamueleza alkhabara, yale waliokuwa wakizungumza. Walipomueleza Mtume mambo yale, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, humul ladhina, hao watu ambao yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, watakaoingia peponi pasina hisabu wala adhabu. Humul ladhina, ni wale ambao kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yastarquna, hawaombi kuzunguliwa.
Hawendi kwa watu kuzunguliwa, wala isije katika akili kuzungua ni haramu, eh? Yafaa sana, lakini zunguo bora zaidi ni mtu kujizungua mwenyewe. Ndiyo maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa laisa lahum ihtiyaj, hawana haja ya kuzunguliwa na mtu, wao wenyewe wanaweza kujizungua. La yastariquna, hawendi kuomba kuzunguliwa. Wala yatatayaruna, wala hawajitii ukorofi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanatawakkal. Haya ndiyo maneno aliyoambia Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba wake. Katika maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaeleza sifa za watu watakaoingia peponi pasina hisabu wala adhabu, ikafikia bwana mmoja Ukasha bin Mihsin ambaye alikuwa hachelewi, alikuwa ana himma ya kuipata pepo, akasimama akamwambia, ya Rasulallah, ud'u Allah ya Rasulallah an yaj'alani minhum, muombe Mungu anifanye mimi ni miongoni mwao hao watu 70,000 watakaoingia peponi pasina hisabu. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Faqama rajulun akhar, akasimama mtu mwingine. Faqal, akasema, ya ud'u Allah ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhu, muombe Mungu anifanye mimi ni miongoni mwao. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sabaqaka biha Ukasha, kwa hilo Ukasha ashakutangulia. Hapa kuna maneno kidogo wanavyoni wanasema ni maneno henda yakawa yamesihi au hayakusihi, au moja likasihi lingine likawa halikusihi. Kuna wanaosema asli ya kusema maneno haya Mtume alikuwa ataka kufunga mlango kwa sio kila mmoja tena ainuke na mimi niombe na mimi niombe na mimi. Mtume akataka kufunga mlango. Kuna wengine walisema kuwa hakuwa ni mstahiki wa lile. Kuna wengine wakasema kuwa alikuwa ni katika wanafiki yule aliyesema wa pili. Haya ni maneno yamesemwa, lakini kauli ambayo inaweza kutupa nguvu ni kule Mtume kufunga mlango, sio kila mmoja ainue mkono hata wasio stahiki. Hili ni la pili, akalipata Ukasha. Ingekuwa ni mimi na wewe tumelipata hili, pengine tungesema sasa na relax, ishatiliwa hakikisho na saini, nitaingia peponi pasina hesabu, yani ni kujisumbua. Lakini hili halikumfanya Ukasha atulie, asitafute pepo kwa bidii. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 6 Hijra akamtuma tena Ukasha akiwa ni kiongozi wa Saria. Saria ni vita ambavyo Mtume ametuma watu, yeye hakwenda. Akiwa Ukasha anaongoza watu 40. Akatoka Ukasha na watu hawa 40 kwenda kuuvamia msafara fulani, na watu walipojua kuwa Ukasha yuwaja wakakimbia. Ukasha akatuma watu kwenda kuchunguza wapi wako wanyama wao. Wale aliowatuma wakenda wakawaona walipo wanyama wao, akenda akawatukua wanyama zaidi ya 200 akaleta ikiwa ni ghanimatan lilmuslimin. Angalia bwana huyu, hili ni lengine jema alilolileta kwa Mtume Muhammad na kwa Uislamu na kuikimbilia pepo. Mahali pengine pa Ukasha kuonyesha kwamba bado naitaka pepo na bado nataka kuwa miongoni mwa watu 70,000 watakaoingia peponi pasina hisabu wala adhabu. Ni siku moja Mtume katika akhir hayatihi, Mtume mwisho mwisho wa maisha yake, alipanda juu ya mimbar akasema, yule ambaye nimemuudhi na yule ambaye nimempiga na yule ambaye nimechukua mali yake, na songe mbele, basi Alipize kisasi. Alipoyasema maneno haya Mtume, fakhadha nnasu ruusahum baina fakhadhihim, baina afkhadhihim, kila sahaba alitukua kichwa chake akaweka katikati ya magoti yake. Yabkun, kila mmoja yuwalia, nani atanlipiza Mtume kisasi? Mtume asema yoyote ambaye mmemdhulumu, yoyote ambaye nimempiga, yoyote ambaye mmechukua mali yake, aje hapa alipize kisasi. Ikiwa ni mali nimlipe, ikiwa nilimpiga naye anipige. Masahaba wote vitwa chini, walia, hatuwezi kumlipiza Mtume kisasi. Faqama Ukasha, akasimama Ukasha bin Mihsan, faqala ana ya Rasulallah, mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nataka kulipiza kisasi. Allahu akbar! Kisasi gani ambacho Ukasha watakamlipiza Mtume? Akasimama kutoka kule nyuma yuwaja. Masahaba waliposikia ana, mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, famasahu dumuahum, wakafuta machozi yao, yandhuruna man huwa, wanamuangalia ni nani huyo ambaye asema ataka kumlipiza Mtume kisasi. Akaja akaja mpaka alipofika karibu, Mtume alipomwangalia mara ni Ukasha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, Ukasha bin Mihsan, wewe Ukasha bin Mihsan, turidu an taktasa minni, wataka kunilipiza mimi kisasi? Akasema Ukasha, naam ya Rasulallah, liannaka qulta, kwa sababu wewe umesema yule ambaye ana kisasi faliyati liyaktasa minni wa uridu an aktasa minka, nataka kukulipiza kisasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno haya, mara maswahaba wakazidi kulia. Falam yaj'al dhalika Ukashata, hilo alikumfanya Ukasha kurudi nyuma, akasonga mbele. Warasulu waqifun ala mimbari, na Mtume amesimama juu ya mimbar. Fajaa, akaja mpaka akapanda ubavuni mwa mimbari aliyokuweko Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, haya lipiza. Riwaya zinasema jengine, Ukasha akamwambia, ya Rasulullah, wewe siku moja ulipokuwa unalipanga jeshi, taantani bil asa, ulinigonga kwa fimbo ulipokuwa weka safu sawa la wanajeshi na mimi niko katika safu, ulinigonga kwa fimbo, adhaitani, uliniudhi, nipe nafasi nikulipize. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ukasha, lipiza. Amwambia ya kuwa siku hiyo ya Rasulullah, tumbo langu lilikuwa wazi. Angalia Mtume alivyokuwa mwadilifu, aambiwa tumbo langu liko wazi, akafungua kumpa nafasi Ukasha ili alipize. Na hapa ni risala twapewa kwa kila kiongozi awe mwadilifu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia mbele ya umma, akhira hayatihi, awaita watu walipize ikiwa pengine kuna madhlama aliwafanyia. Ni kiongozi gani anaweza kufanya mambo kama haya? Mtume akafungua, akaitisha Mtume ile ile fimbo ambayo alimsukumia nani? Ukasha katika safu. Ukasha akaichukua fimbo akawa anaitikisa na maswahaba wanaangalia, wazidi kulia, sema Mtume tapigwa sasa, Mtume tapigwa sasa. Akaizungusha mara ya kwanza, akaizungusha mara ya pili, akaizungusha mara ya tatu. Thumma ramaha ala dhahri, kisha Ukasha akairusha nyuma yake, hakumpiga nayo Mtume. Hali kama hiyo, na Mtume amefungua ili apigwe, mara Ukasha Akamkumbatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akambusu tumbo lake. Mtume amwambia, ya Ukasha, ni lipi? Fafima hadha, hili ni lipi ambalo umekuja kufanya? Umeomba kulipiza kisasi, leo wafanya hilo la kunibusu tumbo langu. Kamwambia Mtume, nimehisi kuondoka na nimehisi mwisho wa maisha, nikatarajia iwe akhira ahadi an yamassa jildi jildaka, nimetamani iwe ni mwisho wangu kugusa ngozi yangu na yako. Na pia wengine wamesema kwamba kuna kulikothibiti kuwa kugusana ngozi ya mtume na mtu huenda ikawa ni sababu ya mtu asiingie motoni. Hili ndilo ambalo mimi limenifanya nilifanye hili ya Rasulullah. Angalia watu walivyokuwa wanahitaji na wanasonga mbele kuipata pepo. Ukasha huyu bwana hakukoma hapo. Tayari lao ingelikuwa wewe siye ambaye sasa utaingia tena peponi, ingelikuwa yameisha. Lakini baada ya kulipata hili la tatu, mtume kukubali alilolifanya, Ukasha hakukomea hapo, hata mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mpaka akaja akafa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie. Alipokufa mtume sallallahu alayhi wasallam, kama naarifu fi tarikh, hunaka man irtadda, kuna watu waliritadi wakaacha Uislamu. Zama za Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakr kama biharbihim, alisimama kupigana nao katika vita hivi vya kupigana nao. Miongoni mwa makamanda aliyowatuma kwenda kupigana alimtuma Khalid bin al-Walid, wa kana fi jeishihi Ukasha bin Mihsin, na ikawa katika jeshi la Khalid bin al-Walid yuko Ukasha bin Mihsin. Hali kama hii, Khalid bin al-Walid akamtuma Ukasha kwenda kuchungilia jeshi la Tulaihatul Asadi. Tulaihatul Asadi ni katika wale waliodai utume kuwa na wao mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni katika wale mitume warongo. Sasa na Khalid akawa anapigana nao, akamtuma Tule huyu bwana Ukasha na bwana mwingine akiitwa Thabit. Walipokwenda kuchungilia jeshi la Tulaihatul Asadi, na wao pia wakawakumbe wametuma watu wao kwenda kuchungilia Waislamu. Ukasha alipokuja, mara wakaja wakavamiwa na huyu Tulaiha pamoja na bwana mwingine ambaye anaitwa kwa jina Salama. Walipovamiwa, huyu bwana Salama kwanza akamuua huyu mwenzake Ukasha. Alipomuua na Tulaiha akawa alimuua huyu bwana aliyekuwa amefuatana na Ukasha, kisha akapiga ukelele Tulaiha, na huyu nitammaliza mimi. Yule bwana akamwambia hapana, na huyo pia niachie mimi. Akaja akamvamia Ukasha, Ukasha akauawa. Sasa angalia masahaba walivyoheshimu lile jambo lililotokea mwanzo la upanga ule, gongo lile lilobadilika kuwa upanga. Falamma mata Ukasha au falamma stashhada Ukasha, alipokufa shahidi Ukasha, dafanuhu ma'ahu, walimzika na upanga wake, liyashhada lahu, ili umtokee ushuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu na awe ni shahidi yake. Hadha huwa sahabiyun jalil, huyu ni sahaba mkubwa ambaye ametupa sera ya hali ya juu ya kwamba hata kama umepata bishara njema usikome kuendelea kufanya mema, ng'ang'ana kutafuta pepo, kuwa na bidii katika ibada yako ila akhiri hayati. Twamwomba Mwenyezi Mungu atupe nyoyo kama alivyowapa hawa na atupe taufiki kama alivyowapa hawa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an.